Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na siku nyingine tena leo nataka nikupe elimu namna gani unaweza ukapata cheti cha kuzaliwa kwa kutumia mtandao, na maana kwamba ukakipata cheti cha kuzaliwa mtandaoni. Tunafahamu sasa hivi teknolojia imekuwa na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kila siku na vinarahisishwa kila siku. Sasa hivi kupata cheti cha kuzaliwa basi sio lazima uanze kwenda kupanga foleni au nini. Unaweza ukaomba mwenyewe mtandaoni na ukapata hicho cheti na mambo mengine ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe na nikuoneshe namna gani ambapo wewe unaweza ukapata cheti cha kuzaliwa mtandaoni tu mwenyewe kwa kuomba mwenyewe na ukapata mtandaoni. Sasa bila kupoteza muda, tunaweza kuanza. Cha kwanza lazima pia uingie katika browser yako, iwe ni Mozilla, iwe ni chochote kile. Ingia na andika RITA Tanzania. Kama unavyoweza kuona kwenye screen yako hapo. Ukisha tafuta neno RITA Tanzania, na ukitafuta ni litafunguka kama hivi, kwa sababu tunaposema RITA ndio mamlaka ambapo tunaweza tukapata cheti vya kuzaliwa na masuala ya vifo huko. Sasa ukifungua kama hivi unaweza ukaona kuna option nyingi nyingi, kuna hii huduma, kuna vitu vingine, lakini cha msingi wewe hapo chagua hii huduma, kwa sababu tunazungumzia hapo ni huduma za kielektroniki. Na maana chagua hii huduma ili uweze kupata huduma ambayo unahitaji. Na ukishafungua pia kwenye hii huduma itafunguka website, lakini moja kwa moja itakupeleka kwenye hii huduma au katika kusajili. Tafadhali bonyeza kujisajili katika mfumo, kwa sababu kitu cha kwanza lazima ujisajili katika mfumo. Huwezi ukafanya kitu chochote bila kuwa na system, I mean huwezi ukawa na account. Cha msingi bonyeza hiyo jisajili katika mfumo. Hiyo ni hatua ya kwanza, ambapo ukishabonyeza katika jisajili katika mfumo kuna baadhi ya maswali ambayo watakuuliza na utajaza, na basi moja kwa moja unaweza ukajisajili. Sasa unaweza ukaona hii ni system ukitaka kujisajili katika mfumo, na hapa una login kwa mtu ambaye tayari ana account au mtu tayari ambaye ameshajisajili. Hizi ndo sehemu za kulogin. Lakini kwa mtu ambaye wewe unafanya kwa mara ya kwanza, na lazima ufungue account au create account ili kuweza sasa kuweza kufanya issue zingine. Na ukishafungua account au ukisha create account, kuna baadhi ya maswali ambapo utaulizwa. Kuna jina la kwanza ambapo utajaza, kwa mfano Mohamed, utajaza jina la pili, labda Moshi au mtu yoyote utajaza. Lakini pia utajaza sehemu ya username. Tunaposema username ni jina ambalo utaweza kulitumia katika kulogin. Kwa hakikisha unajaza jina ambalo unalikumbuka na ulinakili sehemu ili iwe rahisi kuweza kulikumbuka. Lakini pia ukishajaza jina pia kuna sehemu ya email au barua pepe. Hakikisha hapo unajaza barua pepe ambayo ni ya kwako na ambayo una access nayo. Usijaze tu barua pepe ambayo huna uhakika nayo au huwezi ukapata access nayo, kwa sababu vitu vyote vitafanyikia kwenye barua pepe, ni muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha unajaza email yako kwa usahihi. Na kitu kingine pia utajaza password, utatengeneza password ambayo unahisi wewe ni rahisi kukumbuka na ni rahisi kuweza kuirecall. Na ukishajaza hiyo password pia utarudia mara ya pili. Na baada ya kujaza hizo password pia utajaza namba ya simu. Na ukishajaza namba ya simu, kwa hiyo hizo taarifa zote zihakikishe kwamba ziko sahihi. Lakini pia ukishazijaza zote hakikisha pia unazikumbuka. Kama una picha unaweza ukapiga au ukaweza kuziandika pembeni ili kuweza kuzikumbuka pale unapokuwa unataka kuzitumia tena. Hicho ni cha msingi, sababu ukishatengeneza account huwezi ukatengeneza tena. Kwa hiyo utabonyeza register, na ukishabonyeza register moja kwa moja utakuwa umeshatengeneza account na itakuja hivi kama unavyoweza kuona successfully registered, please login. Na maana kwenye email kule kuna maelekezo ya ziada ambayo utapatiwa kwa ajili ya kuweza kulogin. Na ukisha login utatumia hiyo username yako ambayo uliitengeneza, lakini pia utatumia password ambayo uliyoitengeneza, na ukisha login basi utaweza kupewa access ya kuweza kuingia kwenye mfumo na kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli zingine kama vile kusajili majina na vitu kama hivyo. Sasa kama hivyo, ukishasajili kwenye mfumo basi uta login, na ukisha login kwenye akaunti yako hakikisha unaandika password kwa sahihi na zile username ambazo umezinakili kule, kitu cha msingi sana na kuzikumbuka. Sasa ukisha login itafunguka kama unavyoweza kuona kwenye mfumo. Na ikishafunguka ndio mfumo jinsi ulivyo. Ina maana hii ndio system ya kuweza kuomba hizo. Na hapa kuna option mbili, kuna birth services lakini pia kuna death services. Ina maana huduma za kuzaliwa lakini pia na huduma za vifo. Sasa unaenda kwenye birth services, huduma za kuzaliwa.
Na ukibofya hapo kwenye huduma za kuzaliwa kuna option nyingi ambazo utapata. Kuna cheti cha kuzaliwa kipya, kuna kuduplicate au nashindwa kusema kwa Kiswahili mara mbili, kuna error correction kama kuna marekebisho ambayo unataka kuyafanya pia, lakini pia kuna certificate verification na vitu kama. Lakini utaenda kwenye new na utaenda kwenye ku apply new birth certificate. Sasa ukishabonyeza hapo kwenye apply new birth certificate, mfumo utakuja kama hivi na utaanza kujaza zile taarifa ambazo ni muhimu. Kama nilivyosema, ya kwanza utajaza taarifa za mtoto, ambapo taarifa za mtoto ndio taarifa hizi ambazo za mtu ambaye anaomba. Lakini pia utajaza taarifa za mama, utajaza taarifa za baba, utajaza taarifa za mtoa huduma, I mean mtoa taarifa na vitu kama hivyo na vitu vingine. Sasa kwenye taarifa za mtoto pia hakikisha unajaza kwa usahihi. Kama ana namba ya NIDA basi utaweka namba ya NIDA, kama hana namba ya NIDA basi utaandika hana. Kuna majina ya kwanza, jina la kati, jina la mwisho, kuna other names, kuna tarehe ya kuzaliwa, kuna gender, kuna namba ya simu, kuna kazi, kuna aina ya kitambulisho. Kuna taarifa nyingi ambazo wewe ndugu mpenzi mtazamaji utatakiwa kuzijaza kwa usahihi kama ilivyo. Hakikisha unajaza zote kwa usahihi, na maana tunazungumzia ni taarifa za mtu ambaye anaomba cheti. Sasa hakikisha umezijaza kwa usahihi zote, kwa sababu kuna segment kama mbili tatu ambao kuna fill the form of child person, lakini pia utafill sehemu ya ulipozaliwa, na mwisho kabisa utafill taarifa ambazo zingine. Kwa mfano hapa tujaze, kama unaweza kuona hapa tumejaza taarifa zote kama zilivyo, na taarifa zinaeleweka, hakuna ugumu wowote. Hakuna ugumu wowote kabisa kwenye kujaza hizo taarifa. Taarifa zinaeleweka na ni taarifa ambazo unaweza ukazipata kwa urahisi. Sijui sehemu za alizozaliwa mtoto na vitu kama hivyo, ni taarifa ambazo automatically utakuwa nazo. Sasa baada ya kumaliza hapo, pia utajaza taarifa za mama kama ilivyo kwenye taarifa za mtoto, utajaza kwa usahihi na kwa uhakika. Hakikisha unajaza, hakikisha pia unamshirikisha mzazi, hakikisha pia unamshirikisha mama ili aweze kupata taarifa ambazo zimekamilika na ni za ukweli. Na ukishajaza kama hivi pia utaenda pia kwenye kujaza taarifa za baba. Kama hivi, ngoja nimalizie hapa nikuoneshe. Utakuja kwenye taarifa za baba pia utajaza kama ilivyo kwa mama, utajaza kwa usahihi na hakikisha pia unamuhusisha baba au unamtaarifu baba ili aweze kusaidia kuweza kupata taarifa ambazo ni za sahihi na za uhakika zaidi. Na baada ya kujaza sasa hizo taarifa pia kwenye upande wa baba, utaenda kwenye taarifa za informant information. Na unaposema informant information ni taarifa za mtu ambaye anatoa taarifa. Mara nyingi tuweza ukatumia wazazi, au kama una wazazi pia unaweza ukatumia mlezi, ambapo pia utajaza kama hapo unaona alitumia taarifa za mama na ndio maana zimerudiwa vile vile. Kwa hiyo utaweka taarifa zote kwa usahihi pia, na ukishajaza kwa usahihi pia hakikisha umemshirikisha muhusika pia katika kujaza hizo taarifa. Sasa nyingine utaenda kwenye pick up office. Tunaposema pick up office ni sehemu ambapo utachukulia hicho cheti chako, sababu hauwezi ukidownload mtandaoni. Kwa hakikisha una kwenye pick up services unajaza kwa usahihi mkoa uliopo, wilaya na sehemu ambapo utachukulia hicho cheti. Kwa mfano kama unaweza kuona, utajaza hivi, na ukishajaza pia utaenda kwenye declaration. Kwenye declaration ndio mwisho kabisa ambapo uta attach kitambulisho, either iwe ni NIDA au iwe ni kitambulisho cha kupiga kura na vitu vingine. Na ukisha attach moja kwa moja unaweza ukatuma na mambo mengine yakaendelea. Sasa ni hicho tu ambacho nitaka nikueleze na nikufundishe kwa leo. Kwa kama unahitaji zaidi kujifunza unaweza kutafuta, lakini pia kama unahitaji kusaidiwa zaidi basi unaweza uka contact hapo na sisi tutakusaidia. Asante.